Ndo huyu huyu, ndo huyu huyu. Sasa ilikuwa kwaje mpaka amefariki? Juzi tu, juzi nimekutana naye juzi tu hapa, ndo inakuwaje anafariki?
Inavyosemekana alienda bombani kuchota maji, aliteleza na kuteguka mguu, akaenda nyumbani akapumzika, ndo akaenda moja kwa moja. Nahisi shida yenu imeisha, naweza nikaendelea na safari zangu.
Iwe ni kwenye mvua au mabonde, jua kali, anayepanga na kupangua ni
Halo, ndugu yangu una mkosi. Shemeji kafa.
Sasa kwa hiyo mwanangu mimi unanicheka mwanangu au vipi?
hata hadi
Mwanangu mimi naongea nipo serious alafu unanicheka mwanangu.
Haina shida.
manani.
Ni kazi. Huo ndo wanaume.
Kifungoni, kifungoni, kifungoni.
Ina maana cheko lako sitaliona tena mama, umeondoka umeniacha na nani? Pengo lako ataliziba nani? Hivi ni kweli mrembo kama wewe umeweza kuniacha milele? Sasa yale yote tuliyopanga nitatimiza na nani? Oh, dunia, nirudishie mai wangu kifo, kifo, nirudishie demu wangu. Jamani, mimi namtaka danga langu Israeli, mimi namtaka demu wangu.
Kuanzia leo hii sihitaji kukuona kwenye nyumba yangu, na ninapoongea hata pale mlangoni sihitaji ukanyage. Endapo utakanyaga pale mlangoni, miguu yako ni halali yangu.
Nitaenda wapi mimi mume wangu?
Wewe niachie. Nenda kwa waganga waambie wakupe hela au wakupe dawa ili upate wanaume na uendeleze maisha yako, ila nyumbani kwangu siwezi kuishi na mwanamke mchawi.
Hapana, mimi sijakuroga mume wangu, nakwambia ukweli.
Jamani, mimi namtaka danga langu Israeli, mimi namtaka demu wangu.
Niache Machila.
Una shida gani wewe?
Niache nakwambia.
Nakuachaje kati unaenda hela mpumbavu wewe?
Naomba uniache.
Haya, unataka kufakamia mavidonge hawa ili iweje sasa?
Machila, hujui jinsi gani ninapoumia. Jaribu hata sekunde moja au dakika moja kunionea huruma.
Kila masiku mimi nakwambia haya mambo unayofanya hakupendezi kufanya. Unavaa kanzu safi kama mtu wa msikitini hivi, kumbe na wanasema sijui mafirauni sijui manini, ndo nyinyi hapa.
Mimi sina thamani ya kuishi kwenye hii dunia. Nishapoteza nuru na furaha kuishi kwenye hii dunia. Maumivu ambayo niko nayo mimi yapo ndani kwangu, ndani ya moyo wangu. Wewe huyajui brother. Kusema ukweli, mimi sio nilimpenda sana, tena sana, zaidi ya sana, ila leo hii kaniacha.
Kwa hiyo kumbe unafakamia mavidonge haya kwa ajili ya Siwa. Ni mwanamke naye ambao hujakukaa hata nayo hata ndani, hujamsoma tabia yake vizuri, mmekutana nayo mtaani huko, mnapeana malunini masijui, unataka kunywa vidonge kwa sababu kafa. Mungu kashampangia hapa, ilikuwa sio bahati yako.
Wewe tena hapa. Alafu umekuja na vitu vyangu. Umevitoa wapi na unajua hiyo ni hazina yangu?
Ulijua sitojua eh? Wewe ni mtu mbaya sana.
Kwa ubaya gani? Haya, mimi na wewe nani mbaya? Wewe si ndio ulioweka watu wale makaburini, wale watoto wa watu wasichana wale? Bila mimi kuwatoa, si ungepotelea huko huko?
Aha. Kumbe natafuta nani kawatoa, kumbe ni wewe. Na wewe ulivyomuua mdogo wangu, ulidhani nitakosa kujua au sitojua?
Nilijua tu atakwambia. Nilijua. Tulifanya vile makusudi. Sababu ya kwanza, ulichelewesha kafara. Na unajua kabisa ukichelewesha kafara sisi kipi kinatukuta. Alafu sababu ya pili, mdogo wako alikuwa anakwenda kuvunja agano letu tuliojiwekea na wewe.
Nimechelewesha kafara eh? Mkuu, wewe unajua kabisa kafara yangu mimi ni kizazi cha kwangu. Kwa nini mmuondoe mdogo wangu bila kunishirikisha?
Tulijua tukikushirikisha utaleta mpingamizi. Ndio maana tumeamua kufanya hivyo sisi kama sisi.
Sasa nimekuja kivingine.
Mimi najua wewe laana zinakutafuna. Ulikaa na binti wa watu masikini ya Mungu, mpole sio mpole, kalogwa sio kalogwa. Ulimfukuza mwanamke nyumbani kufuata vicharado vya mtaani vinavyobandika kope paka humu, vinabandika kucha paka humu. Ulimuona mkeo hana thamani ya kuvumilia kwenye maisha ya shida mpaka sasa hivi nimekuwa hivi. Na nimekuja leo niliotoka muda mwingi na vigai mmeweka. Wenda ukali ile chacho la mwanamke wewe linakutafuna. Ndio maana unalaanika na umekutana na mtu siku mbili tatu tu unaanza kurupaika kwa ajili ya mtu ambao umeona unaye mbili tatu, unakunywa mavidonge. Ukifa wewe hawezi kupata shida yeye yule. Kama yeye kashatangulia mbele za haki na wewe mfuate huko. Wakati wapo bado wewe ushakuwa mtu mzima. Fikiria vitu vya kufanya. Ukiona kitu kimepotea Mungu alipanga kipotee.
Machila, wewe hujui thamani ya upendo wala hujui thamani ya mapenzi. Wewe upo upo tu mwanangu, sema msukuma sijui ila mimi naumia ndani ya moyo wangu. Yule mwanamke nilikuwa nampenda sana, mwanamke niliamini hata kuja kunipa furaha katika maisha yangu. Niliamini yule ndo mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu kaniandikia, ni mwanamke wa ndoto zangu. Kila siku nilikuwa nalala naota nawaza mwanamke kama Siwa. Kwa nini leo hii ameondoka? Na kwa nini kaondoka mapema? Na Mwenyezi Mungu kwa nini kamchukua yeye? Kwa nini asingechukua wanawake wengine? Mwanamke mzuri kama yule kwa nini anamchukua? Kwa wanawake wengine hamna. Na kuhusu hivi vigai sijaweka kwa sababu eti yupo yule mwanamke ambaye wewe unamuona ni bora kwako. Vigai hivi nimeweka baada ya kumfukuza yule mwanamke ambaye wewe unamuona ni bora kwako. Na nimeweka vigai kwa sababu moja, Siwa akija hapa asipate tabu. Na hata ndugu zake wakisema waje kumtembelea wasione basi mdogo wao au ndugu yao anaenda kuolewa kwa mtu ambaye hajiwezi. Ndio maana nimeweka vigai hivi ili mke wangu au mpenzi wangu Siwa ajisikie raha. Na sio hivyo tu, nilitaka mpaka niibadilishe nyumba nzima, nipake rangi. Hapa nimeanza, huu ni mwanzo, ila nashangaa Mwenyezi Mungu kwa nini kamchukua.
Kwa hiyo wewe mtu uliokaa naye ndani ya muda mwingi, hatujui sijui mmeanza kupanga, sijui mmeanza wapi mpaka mmetenga mnakaa kwenu, si ndio hivyo? Leo hii hukumwekea vigae, unamwekea vigae ambayo mtu hata mwezi naye huna, si ndio hivyo? Mungu hakupi ukitakacho, Mungu anakupa unachostahili, sijui ndio hivyo kweli? Mimi naona wewe sasa utaenda kuchanganyikiwa siku sio nyingi. Ulishakuwa mtu kubwa, angalia vitu vya kufanya wewe, pumbavu zako.
Sasa hebu sikia kwanza kabla hujafanya chochote. Hivyo vitu kwako wewe ni vizito sana. Alafu wewe ni mwepesi tu. Kwa hiyo wala usihangaike, nirudishie tu vitu vyangu, hutoviweza.
Sitoviweza eh? Subiri nikuonyeshe.
Ah! Jicho tulia, acha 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 acha. Usinifanyie hivyo tafadhali.
Utakuwa kilema maishani mwako kote. Hautopona. Utakuwa mlemavu.
Usifanye hivyo.
Usifanye hivyo tafadhali, rudishie vitu vyangu.
Sirudishi na naondoka.